Na leo katika chimbo kuna wale wenzetu wanasema Bazinza tuimanye tulibache tuimanye kubusele kubakazi haya.
Eh.
Unafahamu wewe? Yaani Wazinza tujuane, sisi tuko wachache. Unajua kuna makabila madogo madogo. Kwa mfano kama kule mkoani Mara kuna makabila zaidi ya nafikiri 20 yanafika.
Na ndio mkoa wa kwanza Tanzania wenye makabila mengi kuliko.
Yaani kutoka hapa kwenda pale Mumbu darajani.
Mpaka kuna Wasukuma.
Achana Wasukuma wa wahamiaji, yani wale wa kule asili.
Eh. Eh.
Yaani kama kutoka hapa kwenda hapo Mumbu magereza na tayari kuna kabila lingine pia. Hivyo kwenda mpaka stendi ya Manyoni kuna kabila lingine pia. Sasa hao ni Wazinza ambao wanapatikana Sengerema na Geita kidogo, lakini ukienda kule kwao na mtu anasema anaenda Uzinza.
Mm.
Uzinza. Kwa hiyo Wazinza wako kule Sengerema na Buchosa. Sasa kuna baadhi ya miko hata kwa Wasukuma kuna baadhi ya zile koo, si Wabinza, sijui Wakamba, si watu gani.
Eh.
Eh.
Koo zote zina miiko yao.
Yeah, sasa hawa Wazinza kuna baadhi ya koo tu zimetajwa hapa zina miko yao, wengine sio awali hiki, wengine awali hiki, wengine.
Ah, okay.
Kuna msemo maarufu sana ulikuwa unaitwa Wazira Nkende. Alikuwa anapenda kuutumia sana hayati Rais wa awamu ya tano. Wazira Nkende, Wazira.
Ah.
Tutasikia hapa, tuungane na Bwana Musa Ipimilo kutoka Sengerema huko.
Hakuna mwiko wa Wazinza wa jumuiya, yaani hakuna mwiko wa Wazinza ambao ni wa jumla kwamba Wazinza wote wanakuwa na mwiko wa jambo fulani, lakini miko ya Wazinza imegawanyika katika koo. Koo za Wazinza ndio zina miko yao, na mara nyingi ni katika miko ya vyakula. Kwa mfano, koo wa Wazigaba mwiko wao hawawezi kula utumbo, lakini kuna ukoo wa Wachamba, Wachamba wao hawali kabisa nguruwe. Kuna ukoo wa Watongere, Watongere hawali nyama ya moyo, na koo zingine, kwa mfano ukoo wa Wayango, Wayango mwiko wao hawawezi kula tumbili, ndio Wayango wazira nchende. Ukiangalia haya makabila yako katika muktadha wa maeneo yalipotoka, yametokea katika eneo moja. Kwa hiyo mila na desturi za makabila haya zinafanana fanana kwa sababu wamekaa ukanda mmoja kwa muda mrefu, wameoleana, wamezaliana, lakini hata mila na desturi zinafanana kwa sababu ya mwingiliano wao na kukaa maeneo mamoja kwa muda mrefu.